Habari za wakati huu tena, mpendwa mtazamaji wa Even TV, mahali popote pale ulipo. Karibu sana katika mwendelezo wa simulizi ya mapenzi kati ya mbingu na dunia. Na leo hii tunakwenda kuangalia sehemu ya 8, ambapo sehemu ya 7 tuliishia Brian akiondoka nyumbani kwa kina Faith huku akilia na kusema kuwa atakwenda kuthibitisha ukweli wote, lakini Faith alimwambia usiondoke peke yako, nitahakikisha hili nasimama na wewe. Je, nini ambacho kitaendelea katika sehemu ya 8? Karibu ambatane nami ili kuweza kufahamu kipi kitakachoendelea. Mimi ni Kiliwan, lakini kama hujasubscribe, subscribe, like, comment na share. Usiku ule Faith hakulala. Kila sauti ya mvua nje ilimkumbusha maneno ya Brian. Safari hii lazima nipigane mwenyewe kwa heshima. Alijua mpenzi wake anaumia na alihisi kama dunia inamchoma moyo wake kwa upanga wa mashaka. Sauti ya simu ikipiga taratibu, Faith akiwa amechoka. Hello baby. Hello Brian. Uko wapi? Brian sauti yake imechoka inatetemeka. Niko nyumbani. Walinipa barua rasmi ya kusimamishwa kazi. Wanasema kesho wanapeleka kesi kwa uongozi wa juu. Faith alijibu, lakini si ulisema ulikuwa safi? Kuna mtu anayeweza kuwa anakutega eh? Brian alimjibu Faith, ndio ninavyohisi. Kuna meneja mpya anaitwa Mr. Gelvas. Amekuwa akinichukia tangu nilipopewa nafasi ya uhasibu mkuu. Faith, naogopa hii sio tu kazi, ni njama ya kuniharibu maisha. Faith kwa sauti ya chini na ya upendo na maumivu akamjibu Brian, usijali Brian, sitakaa kimya, nitafanya kila niwezalo kukusaidia. Siku iliyofuata Faith aliamka mapema. Alikwenda kwa mama yake kujaribu kuzungumza naye tena kuhusu Brian. Mama, siwezi kumwacha Brian. Najua hajafanya kosa. Mama yake Faith alimjibu, Faith, mimi si mpinzani wa upendo wenu, lakini dunia hii ni ngumu. Hata kama hana kosa, watu wanaamini alihusika. Wakati mwingine ukweli unachukua muda kuonekana. Faith kwa machozi alimjibu mama yake, lakini mama, kama mimi mwenyewe siwezi kusimama upande wake, nani atasimama? Huyu ndiye mtu aliyenionyesha maana ya kupendwa bila masharti. Mama yake akamkumbatia binti yake kwa upole. Sawa, nenda, lakini uwe makini. Wakati mwingine mapenzi ni vita ambayo inaweza kukuponza kama hautatumia hekima. Faith akaenda kazini kwa Brian kimya kimya. Akamwona msaidizi mmoja anaitwa Janet akiwa anahifadhi faili za kifedha. Faith kwa sauti ya heshima, samahani dada, naweza kuuliza kitu? Mimi ni Faith, mchumba wa Brian. Janet kwa mshangao, oh, nimekuwa nikikusikia, pole sana kwa yaliyotokea.
Huyu kijana hana hatia. Sisi wote tunajua. Unamaanisha nini? Niliona kitu jana usiku. Meneja Gervas aliingia ofisini peke yake kabla ya majibu ya ukaguzi kutoka. Baada ya dakika chache, faili za Brian zikawa zimetoweka kwenye mfumo. Lakini siwezi kusema mbele ya kila mtu, nitafutwa kazi. Faith akavuta pumzi ndefu, macho yakiwa na mwanga wa matumaini. Asante sana Janet. Umenipa sababu ya kupigana zaidi. Faith akaenda moja kwa moja kwa Brian. Brian, kuna jambo muhimu nilizungumza na mfanyakazi mmoja. Anasema Gervas ndiye aliyeingia kwenye mfumo usiku, faili zako zikapotea. Brian kwa mshangao, ndiyo, nilivyohisi. Lakini bila ushahidi nitazidi kuonekana mwizi. Faith akamjibu, basi tufuate ushahidi huo. Tunahitaji mtu kutoka IT atusaidie kupata rekodi za mfumo. Usiku huo wakapanga mpango. Rafiki wa Brian aliyekuwa mtaalamu wa IT aitwaye Joram aliingia kwa siri kwenye mfumo wa kampuni. Baada ya dakika kadhaa za ukimya, Joram kwa sauti ya kushangaa, Brian, una bahati. Kwenye rekodi za muda inaonyesha user Gervas ndiye aliyefungua akaunti yako saa 2 usiku, siku ambayo fedha zilihamishwa. Brian akashika kichwa, macho yakiwa na mchanganyiko wa hasira na faraja. Hii ni ndoto au kweli? Yaani mtu ameniua heshima yangu kwa uongo? Faith akamshika mkono. Usilie Brian, sasa tunayo silaha ya ukweli. Siku iliyofuata walifika ofisini mapema na kuomba kikao maalum mbele ya bodi ya kampuni. Wakawasilisha ushahidi huo, na kwa muda wa dakika chache hali ikabadilika. Mkurugenzi kwa ukali, Gervas, una chochote cha kusema kabla ya hatua kuchukuliwa? Gervas akiwa amebabaika, Ni kosa la mfumo, sio mimi. Mkurugenzi kwa ukali zaidi, tumekagua, ni wewe, unafukuzwa kazi mara moja na kesi ya jinai itafunguliwa. Faith akamtazama Brian huku machozi yakimdondoka kwa furaha. Nilijua hutaanguka Brian. Brian kwa tabasamu la upendo, ni kwa sababu ulikuwa bega langu Faith. Ukweli ukionekana, heshima ilirudi. Brian akarejeshwa kazini na wazazi wa Faith wakaanza kuona tofauti. Upendo uliokuwa ukipimwa kwa majaribu sasa uliimarika kwa nguvu ya uaminifu. Mwisho wa episodi ya 8. Swali kwako mtazamaji na msikilizaji wa simulizi hii. Je, unadhani Faith alichukua hatua sahihi kwa kuvamia ofisini kutafuta ukweli? Kama ungekuwa Brian, ungemsamehe meneja Gervas au ungetaka aumie kama alivyokutendea? Na je, wazazi wa Faith sasa watamkubali Brian kwa dhati au bado watamuona hafai kwa binti yao?
Mwisho wa episodi hii ya 8. Usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii, Mapenzi Kati ya Mbingu na Dunia. Msimuliaji wako ni Kiliwan. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.